Baada ya kupongeza kazi hiyo nzuri mnayoifanya, mtakuwa mashahidi ya kwamba katika siku za karibuni kumeibuka mijadala mbalimbali ndani ya nchi yetu. Mijadala hii imetamalaki katika vyombo vingi vya habari na inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikihusisha baadhi ya viongozi wastaafu ambao walitumikia nchi hii, walitumikia serikali katika kipindi kirefu. Kauli na nyaraka mbalimbali ambazo zimekuwa zikisikika na nyingine kutolewa kwenye vyombo vya habari rasmi zikilenga katika kuhujumu jitihada za rais wetu, zikilenga katika kupeleka mashambulizi kwa rais wetu, lakini zikiwa na tafsiri ya kuligawa taifa letu. Ni mambo ambayo sote tumeyashuhudia katika kipindi cha masiku ya karibuni. Sasa shambulizi dhidi ya Rais Magufuli ni shambulizi dhidi ya nchi. Shambulizi dhidi ya mmoja wetu ni shambulizi dhidi ya sisi sote. Kwa maana hiyo, unapomshambulia Rais Magufuli, unapomshambulia mkuu wa nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shambulii yeye, maana yake ni kwamba unaishambulia serikali nzima. Maana yake ni kwamba unamhujumu rais na serikali yote, tukiwemo sisi ambao wametuteua kumsaidia kazi katika nafasi mbalimbali ikiwemo wakuu wa mikoa. Kwa hiyo shambulizi dhidi ya umoja, na mimi kama mkuu wa umoja siwezi kukaa kimya. Mimi ambaye ni na bahati mbaya au nzuri, wazee hawa wengine kama viongozi wetu ndani ya chama. Lakini haya ambayo yamejitokeza siku za karibuni, ukiwemo waraka uliotolewa na wazee hawa kwenye vyombo vya habari na mazungumzo kadha wa kadha yaliyorushwa katika vyombo vya habari kuhusu yaliyoko nyuma ya pazia, ni mambo ambayo yanatusikitisha sana, ni mambo ambayo hayatupi picha nzuri hata kidogo. Kwa nini nasema hivi? Haya mambo yanayoendelea na hasa yanapokuwa yanafanywa na wazee, wazee ambao tunategemea ndio wawe na busara zaidi, wawe na hekima zaidi, wazee wenye kupitia mambo mengi katika historia ya nchi yetu, na wengine ni wazee ambao wamefanya kazi katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Zungumza Mzee Kinana alikuwa kanali wa jeshi, Mzee Makamba amekwenda katika vyeo mbalimbali vya jeshi, lakini hata ndugu Membe amefanya kazi katika idara nyeti ya usalama wa taifa. Ni watu waliokula kiapo, ni watu ambao usingewategemea hata kidogo wawe sehemu ya nchi yetu. Sasa wanajeshi wenzetu wanakula kiapo ambao tuko katika utumishi wa kawaida. Sana maswali aliyoyafanya hasa hawa wazee wetu yana maslahi gani kwa taifa? Yana maslahi gani kwa nchi yetu? Wazee ambao siku zote wanatufundisha uvumilivu, Siku zote wanahubiri subira, siku zote wanahubiri utii wa mamlaka. Na mzee wangu mzee Makamba ni maarufu, anapenda kuirudia Warumi 13 juu ya kutii naye kazi. Leo wazee wetu wamekwama wapi? Imekuwaje waamue kuchukua uamuzi wa kuandika waraka na kusambaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari katika jambo ambalo walikuwa na nafasi kama wazee wastaafu ya kutafuta fursa na appointment ya viongozi wetu wa chama na serikali kueleza yale ambayo wanataka kuyaeleza. Kwa hiyo kama vijana kwa nchi hii hatuwezi kukaa kimya. Rais anahujumiwa na unasikia mazungumzo ya mambo yanapikwa ya kumhujumu rais, mwakilishi wa nchi yetu. Linatengeneza mipango ya kudhoofisha serikali. Mimi nasema wazee wetu wamekengeuka. Hata kama walikuwa na maoni, wao ni wastaafu, nafasi ya kuyafikisha maoni yao hayo katika njia sahihi, katika utamaduni ambao wao fundisha utamaduni huo. Tunashawishika kuamini kwamba ziko njama na katika jitihada kubwa za kujenga nchi yetu anazoendelea nazo. Jitihada kubwa kabisa unaziona, na iko kazi kubwa inafanyika ya kutaka viongozi wakubwa wa nchi yetu wastaafu, wakubwa kabisa, marais wastaafu. Na hili jambo linafanywa kwa mkakati, kwa chafu Rais Mwinyi, Rais Kikwete, na wao waonekane ni sehemu ya genge hili linalotengeneza uovu dhidi ya rais wetu na dhidi ya nchi yetu. Mtaona katika mazungumzo yaliyoliki ya simu wanatajwa viongozi hao, wanatajwa wakati wa maandalizi ya waraka, wanatajwa wakati wa mazungumzo ya ndugu Bernard Membe kwamba wastaafu wanatetemeka, wanatakiwa wafunge bao. Lakini mtaona pia baada hata ya rais kufanya maamuzi ya mabadiliko ya baraza la mawaziri, kaka yangu na rafiki yangu mmoja ndugu Makamba, picha aliyoitoa ya kuelezea kupokea kwake taarifa zile ni picha ambayo yuko na rais mstaafu mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Picha hii ina makusudi gani? Kwa nini usiweke picha yako wewe ya kushukuru kwa haya umeyapokea, lakini unamuweka Rais Mwinyi katika picha yako ya kushukuru kwenye mabadiliko yaliyofanywa na rais? Huu ni mkakati, ni mkakati na dhamira ya kuonyesha katika uovu huu, kuwahusisha, kuwachafua, kuwashirikisha viongozi wakubwa wa nchi yetu waliostaafu. Ni heshima. Kustaafu hakukuondolei nafasi yako ya kutii mamlaka na kuheshimu. Na sisi tumezoea nchi yetu, serikali yetu na rais. Katika moja ya hotuba zake, naomba nimnukuu. Siku moja mtoto mdogo aliwahi kuniuliza, anasema Rais Mkapa, siku moja mtoto mdogo aliwahi kuniuliza, Nani ni bingwa wa kuendesha shughuli za serikali? Rais Mkapa anasema baada ya kutafakari kwa muda akajibu. Akasema ni mwanasiasa aliyestaafu wetu, kwamba ukistaafu unakaa kimya. Nimesikiliza mazungumzo pia ya ndugu Membe. Membe amekuwa msemaji sana Membe, sana. Anazungumza Membe sana. Ni mstaafu ambaye anawashwa, anazungumza mno. Lakini mimi niwakumbushe waandishi wa habari, labda nyinyi mnaweza kuwa mmesahau. Membe hajaanza leo baada ya kushambuliwa na msiba. Membe hajaanza leo. Membe waziri mstaafu wa mambo ya nje, tarehe 22 na 23 Januari 2016, baada ya muda mfupi Rais Magufuli kuchaguliwa na kula kiapo, Januari 2016, Membe alianza mashambulizi dhidi ya Rais Magufuli hadharani, na tena akiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC. Alizungumza na vyombo vya habari kupitia gazeti la Mwananchi tarehe 22 na 23. Dira za bungeni Dodoma. Kazungumza mambo mengi sana, kakosoa, kabeza, kadhihaki. Na wakati huo haya yanafanyika, Chama cha Mapinduzi kilikuwepo, na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alikuwa kaka yangu ndugu Nape Moses Nnauye, na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa mzee wangu Abdulrahman Kinana. Mjumbe wa NEC anazungumza na vyombo vya habari kumshambulia rais wa chama chake cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mtu mkubwa kabisa. Hakuna tamko lolote lililotolewa na Chama cha Mapinduzi, na wakati huo Rais Magufuli ilikuwa bado hajashika uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bado alikuwa rais. Sikuona wazee waandamizi wakitoa tamko, sikukiona chama kikitoa tamko kupitia mwenezi wake ndugu Nape. Na mimi mwenyewe binafsi nikiwa Lumumba, nasikia Membe anawatukana vijana wa Lumumba kwenye mazungumzo yake, nilisimama kumjibu tarehe 24 Januari ndugu Membe ndani ya ofisi za Lumumba nikiwa naongoza kitengo cha Chama cha Mapinduzi. Nikaeleza, nikafafanua, nikajibu hoja za ndugu Membe na nikamkumbusha kwamba yeye ni mjumbe wa halmashauri, nafasi ya kutoa mawazo yake kwenye vikao vya chama chetu. Nikamkumbusha yeye ni waziri wa mambo ya nje mstaafu, amekula kiapo cha siri, amekula kiapo cha kutumikia nchi yetu, utii usiokuwa na masharti. Kilichofuata baada ya kutoa tamko lile, hawa hawa kina Nape hawa hawa walinishughulikia kweli kweli nikiwa pale Lumumba. Nilishughulikiwa kweli kweli. Na bwana Nape alienda mbali akapiga paka simu kwenye vyombo vya habari, habari hii isitoke, na kuwahoji wale maofisa wa chama, imekuwaje kijana huyu ametoa tamko katika makao makuu ya chama, ndani ya ofisi za chama. Hata nilitoa tamko lile kwenye ofisi ambazo kamati kuu ya chama inakaa. Kwa hiyo nilishughulikiwa pande zote. Nilishughulikiwa na katibu mwenezi wa chama ambaye ndiye alikuwa na wajibu wa kumsemea rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Nilishughulikiwa na vigogo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya Lumumba, na wengine sasa ni wastaafu. Na yalitoka maelekezo kwamba niondolewe Lumumba, nipelekwe mikoani, niende vijijini Kwa sababu ya kumtetea Rais Magufuli. Kwa hiyo Membe hajaanza leo. Membe hajaanza leo. Na Membe ana hasira ya kukosa urais. Wote tunajua kwamba Membe alikuwa the beloved son. The beloved son alijipambanua kwamba the beloved minister, the prestigious minister. Wakati fulani alikuwa anajiita rais mtarajiwa. Sasa wameungana. Ukisikiliza mazungumzo yale, wameungana. Na Membe anasema anafurahia sana nchi imepasuka vipande vinne. Anazungumza kwenye maelezo yake kwamba ni aibu kubwa kwa nchi kumpata rais kama Magufuli. Anazungumza kwenye clip, na nyie mnayo clip mmeisikia. Lakini anakwenda mbali zaidi, anasema vijana wa CCM wa Lumumba wamesikitika kutokana na uteuzi wa Mtatiro kuwa mkuu wa wilaya. Yaani leo rais kuunganisha taifa ambao walikuwa upinzani kumsaidia kuendesha serikali. Hii nchi ni yetu sote. Leo imekuwa dhambi kuwashirikisha watu waliokuwa upinzani. Hii nchi ni yetu sote. Hii nchi sio ya watu waliozaliwa CCM peke yao. Rais anajenga umoja wa kitaifa. Anachukua huyu watu waliogombea nao wote, nyie ni mashahidi, wote aliogombea nao urais ndani ya CCM aliwapa nafasi. January Makamba alipewa nafasi. Mwigulu Nchemba alipewa nafasi. Mzee Mizengo Pinda ni mjumbe wa kamati kuu, kapewa nafasi. Makongoro amepewa nafasi, mjumbe wa kamati kuu. Waziri wa utalii aligombea naye urais, kampa nafasi. Ni lipi kosa la Rais Magufuli? Lakini wako waliogombea nao upinzani. Mama Anna Mghwira kampa nafasi. Augustine Lyatonga Mrema kapewa nafasi. Sisi tulidhani huu ndio umoja wa kitaifa. Huku ndiko kujenga taifa moja. Inapenyezwa dhidi ya vijana ambao Rais Magufuli ameteua vijana wengi sana katika serikali yake ya awamu ya tano kutoka chama hicho cha Mapinduzi, pengine kuliko awamu zote. Pengine kuliko awamu zote. Mimi nimekuwa Lumumba, najua. Na wajua vijana makada, watu waliogombea, na wajua vijana waliokuwa makao makuu ya Lumumba, makao makuu ya Umoja wa Vijana. Wamepata nafasi vijana wengi, haijawahi kupata kutokea kwenye historia. Sasa ndugu zangu waandishi, haya yanayofanyika yanafanana na uasi. Pigo dhidi ya Rais Magufuli ni pigo dhidi yetu sote. Na mimi siwezi kukaa kimya kwa sababu kwanza nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Pili, nimeshiriki kuzunguka kutafuta dola nikiwa katika moja ya wasaidizi kwenye kampeni ya Rais Magufuli. Uwanja ule unaitwa wa Rwanda Nzova. Rais sauti kumkatisha tamaa. Kila rais anayeingia madarakani huwa kuna genge linatafuta mwanya wa kumdhoofisha, na hasa anapokuwa ni mtu mwenye msimamo kama rais. Hivi wakatingisha wakatingisha, baadaye maembe yanadondoka, wanakaa chini wanakula. Sasa haya yote mnayoyaona, mazungumzo, klipu mbalimbali, waraka, ni jitihada za kutaka kuthubutu kumsukuma Rais Magufuli, kumrudisha nyuma ili upigaji ufanyika. Haya wakati wa Rais mstaafu Mzee Kikwete Sasa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wetu, aliwahi kusema kwamba nchi yetu iko kwenye transformation, miradi mikubwa inakwenda, nchi ina nidhamu, vita dhidi ya rushwa imepambanwa vizuri, Stiegler's Gorge, Standard Gauge Railway, hospitali za wilaya ambazo zinajengwa zaidi ya 67, vituo zaidi ya 300 vya afya, nchi inakwenda kwenye track. Wanajiita ni kina Bernard Camillus Membe.
Kumsukuma rais, kumkatisha tamaa arudi nyuma. Na jitihada hizi si zao peke yao, wako watu wengi nyuma yao ambao wakati ukifika tutawataja. Kwa hiyo anatafutwa Rais Magufuli, lakini Watanzania lazima tujue hakuna analolifanya Rais Magufuli kwa faida yake na familia yake. Hakuna. Hizi ndege, hii miradi, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya dhulma ni kwa faida ya taifa letu. Sasa wameona rais anakwenda vizuri, mali asili za taifa wamejipanga, wanataka kumtingisha Rais Magufuli ili apoteze focus. Watoto wa mjini wanasema atoke kwenye reli, tumtoe kwenye reli, toe kwenye reli. Tumtishe kwamba nchi imepasuka Magufuli. Viongozi wastaafu Magufuli, wanasema. Na wengine wanaonekana kwenye mapicha, tumezungumza na mzee huyu, mzee huyu, wanataka kumtisha atoke kwenye reli. Sasa sisi tunasema Mheshimiwa Rais, nakuomba sana, kazi ya kupambana, kukulinda, kukutetea na kuitetea nchi yetu tuachie sisi. Kazi ya kushughulika na watu kama kina Membe tuachie sisi. Tunataka rais wetu aendelee kubaki kwenye focus ya nchi yetu, aendelee kusimamia dira ya nchi yetu, kama ambavyo baba wa taifa alisema, asisikilize makelele akageuka jiwe. Hawa kina Membe hawa atuachie sisi. Kwanza tunawajua. Pili, mimi wakati mwingine huwa nasema Membe alishindwa kufurukuta, alikuwa state minister, alikuwa waziri wa mambo ya nje na akajipambanua, the beloved son, the beloved minister. Ataweza leo hii amekuwa mwananchi wa kawaida, yuko Mtama. Kwa hiyo mimi nimuombe sana Mheshimiwa Rais, kwanza asirudi nyuma, asirudi nyuma. Focus yake kwa nchi yetu iendelee. Dira yake kwa nchi yetu iendelee. Na pale alipokanyaga aendelee kukanyaga hapo hapo. Sisi kama vijana wa nchi hii, kazi yetu ni kumlinda. Kazi yetu ni kupambana na wahujumu wote wanaotaka kumkwamisha. Kazi yetu ni kupambana na kina Membe wa sasa na wale wanaokuja. Kwa sababu kama nilivyosema, an attack against the president is an attack against the country. Nchi imeshambuliwa. Najua kuna watu wanasema, kwa nini mkuu wa mkoa anasema? Ukimshambulia rais wangu, umemshambulia mkuu wa mkoa. Maana mimi ni mwakilishi wa rais. Tutamlinda rais wetu. Tunaomba akae kimya, aendelee. Yaani hawa wala sio level ya rais, sio level yake. Sio level yake. Hawa tutashughulika nao. Tutawadhibiti. Yeye Mheshimiwa Rais tunamuomba sana Dr. John Pombe Magufuli abaki kwenye focus ya nchi. Na hata hawa wastaafu hao tutawakumbusha kwamba wazee mlikuwepo wakati Nape anatoa mashambulizi, anatukana watu, mlikuwepo, hamkukaa vikao vya kutoa waraka, hamkutoa vikao. Wakati Hapi anamkabili Membe ambaye anamshambulia Rais Magufuli kabla hajawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hamkukaa vikao wazee, hamkumsema Membe 2016 tarehe 22 na 23. Leo hii ametoka mtu si hata kiongozi ndani ya chama, anaitwa Msiba, anatoa mawazo yake, anatoa mashambulizi yake. Mnataka chama kikakae vikao kujadili? Mimi nasema sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Hii nchi ni yetu sote.
Hii nchi ni yetu sote. Rais huyu hakujichagua, kachaguliwa na wananchi. Amechaguliwa na Watanzania na amepigiwa kura na Watanzania. Na mimi kama mkuu wa mkoa niliyepewa dhamana ya kumwakilisha ndani ya mkoa wa Iringa, sitakaa kimya. Yeyote mwenye kumpiga vita rais wangu amenipiga vita mimi. Yeyote mwenye kumshambulia rais wetu ameishambulia nchi yetu. Hatutakaa, hatutasubiri, tutamshughulikia sisi wenyewe, tutamalizana naye. Na narudia kusema, wale wote ambao bado wamejipanga kupeleka mashambulizi kwa Rais Magufuli, tunawajua kwa majina, tunawajua kwa mafaili yao. Rais wetu aendelee kujenga nchi yetu, na pale ambako nchi yetu imefika, maana unajua nyie mlikuwepo awamu ya 4, Mzee Kikwete alipoingia pale, imekwenda imefika 2008, zogo, watu wanatafuta urais ili arudi, sio yumba. Amekuwa askari jiwe. Sasa wastaafu hao warejee kwenye maneno ya Rais Dr. Benjamin William Mkapa kwamba bingwa wa kuendesha shughuli za serikali ni mwanasiasa aliyestaafu akachunga ulimi wake. Wakae kimya, zama zao zimepita. Mazuri walioyafanya kwa nchi yetu tunawashukuru. Kama walikuwa na mambo wakayafanya, basi watubu kwa Mungu wao, lakini wasituharibie nchi yetu. Wasimpotezee focus rais wetu. Popote watakapojitokeza tutawatwanga, hatutawaacha hivi hivi kamwe. Na namshukuru sana rais wangu, hata leo ambako ameapisha mawaziri wapya, wala hajachukua muda kuzungumza jambo hili. Na moyo nimwambie kwamba sisi wapiganaji wake, wapiganaji wa taifa hili tupo. Nchi kwanza, mambo mengine yatafuata baadaye. Anayetaka kushambulia umoja wetu, anayetaka kushambulia rais wetu, anayetaka kushambulia mshikamano wetu, anayetaka kushambulia amani yetu, huyu ni adui wa taifa letu. Tutamtwanga popote pale alipo, awe yuko ndani au yuko nje, awe amestaafu au yuko kwenye utumishi. Hii ni kazi ya vijana wa nchi. Haya yanayofanyika, haya yanayofanywa na wazee wenye miaka zaidi ya 60, 70 waliostaafu, madhara yake ni makubwa kwetu sisi vijana. Hivi leo mtu mwenye miaka 80 ambaye mimi namtarajia amestaafu apumzike, anywe maziwa, alale usingizi, anahangaika kwenye mitandao kwamba watu wanamsema, anataka kugawa taifa, anataka kupasua nchi. Ni nani atakayeathirika kati ya hawa wazee na sisi vijana? Kwa niwaombe vijana wenzangu nchi nzima, tumlinde rais wetu. Popote watakapojitokeza hawa wahaini, washughulikiwe, tuwakabili ipasavyo, wajue kwamba Rais Magufuli hayuko peke yake, wajue ya kwamba hatuko tayari hata kidogo rais wetu aache majukumu yake ya msingi ya kujenga umoja wa taifa letu. Tusipofanya hivi, tutakuwa tunafanya usaliti kwa nchi yetu, tutakuwa tunafanya hujuma kwa nchi yetu. Tukawapa nafasi hawa kina Hapa Membe alipokuwa waziri wa mabilioni ya pesa ambayo yalikuwa yanatumbuliwa kwa ajili ya tiketi za ndege, anazunguka Ulaya na magrupu ya watu. Ana usafi gani leo wa kuja kusimama kuzungumza kwamba wastaafu tuzungumze? Ana usafi gani Membe huyu? Waziri aliyekuwa muongo kuliko mawaziri wote wa awamu ya 4. Membe huyu. Unajua wakati mwingine tunataka kusema vitu lakini uongozi unakushikilia, busara inakushikilia. Hakuna mtu muongo kama Membe katika nchi hii, niwaambie. Hakuna mtu muongo. Membe alishawaaminisha Watanzania wote na mawaziri wenzie wakati wa Jakaya Kikwete kwamba yeye ndiye the next coming president. Na anatembelea na mabenzi na mani. Sasa rais anawekwa na Mungu. Membe. Membe na kukumbusha, rais anawekwa na Mungu. Rais hajiandai. Rais hajiandai. Rais anawekwa na Mungu. Kwa hiyo mengine haya yanafanywa fanywa ni ya kitoto kitoto hivi, yanafanywa na wazee ambao ni hasira za kukosa. Hasira za kukosa. Lakini inasikitisha sasa unapoona na vijana wengine wanaingia kwenye mtego huo. Vijana. Hivi kijana unaandika waraka. Waraka wa kukibomoa chama ambacho wewe umekitumikia. Waraka wa kuhujumu rais aliyekupa imani. Ili iweje? Mimi nikasema angekuwa ni baba yangu, kwanza ningefanya kazi ya kumnyang'anya simu ambayo ina mzee, kaa kijijini, umetumikia nchi, achana na mitandao, achana sijui na kitu gani, tulia, pumzika. Sikiliza maneno ya mzee Mkapa, chunga ulimi wako. Sasa tunataka kuishi maisha yetu, tuishi na maisha ya wazee yaliyopita, tutajenga nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua niyaseme haya kwa sababu mimi ni mteule wa rais, lakini ni mteule ambaye nimetoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninao wajibu wa msingi wa kumlinda na kumtetea rais wetu. Ninao wajibu wa msingi wa kuyakabili mashambulizi yoyote dhidi ya umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu. Mtu anapoanza kwenye mipaka, lengo lake ni nini? Nyinyi mnajua kwa nini sisi tuna amani leo? Tanzania Mzee Nyerere kamaliza muda wake kampa Mwinyi. Mzee Mwinyi amemaliza muda wake kamkabidhi Mzee Mkapa. Na Rais Kikwete amemkabidhi Magufuli. Sasa unapotaka kuwaleta kwenye uharamia wako, unamleta Mzee Mwinyi, unataka kumleta Mzee Mkapa, unataka kumleta wahusishe kwenye tafsiri yake umoja na mshikamano wa taifa letu. Kama nilivyosema, tunamuomba Mheshimiwa Rais. Mimi namuomba sana Rais Magufuli, sana. Anisamee. Namuomba rais wala asiwajibu hawa watu. Hawapuuze. Hii ni nchi yetu. Kwani Mtatiro anatokea Tanzania gani? Membe anasema Mtatiro ameteuliwa, vijana wa Lumumba wamenuna. Mtatiro anatokea Tanzania gani? Mimi namjua Mtatiro. Nimekuwa naye chuo kikuu. Alikuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Hata kama alikwenda upinzani kwa sababu ya kushindwa kuelewa, leo amerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo umkatae kwa sababu yeye si mwana CCM aliyezaliwa. Hivyo leo kupewa nafasi Kafulila, Anna Mghwira, Agustino Lyatonga Mrema, nchi yetu imekuwa ni uasi kwenye nchi yetu. Hebu huyu Membe naye atuambie, alipokuwa waziri wa mambo ya nje, ni vijana wangapi wa Lumumba aliowashika mkono kuwapigania waingie serikalini? Kama sio unafiki tu wanaofanya. Mbona Rais Kikwete alifanya? Mbona alimteua Zitto Kabwe kwenye tume ya madini? Kwani haya mambo ni mapya?
Nataka kusema ndugu zangu, wazee wetu na wastaafu hawa, nimalize kuwapa rai kwamba hawapambani na Magufuli, wanapambana na Tanzania. Hawapambani na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wanapambana na vijana wenye ujasiri, wenye kujiamini, wenye kujua nchi yetu inakwenda wapi. Na vijana hawa hatutasita hata siku moja sisi vijana kuwakabili kama mbwai na iwe mbwai. Kwa sababu nchi hii sisi ndio tutabaki nayo kwa muda mrefu kuliko wazee ambao muda wao sana. Watanzania wote lao waendelee kuijenga nchi yetu, waendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Najua wako watakaohoji kwa nini kasema. Narudia tena kusema, shambulio dhidi ya Rais Magufuli ni shambulio dhidi ya sisi sote, shambulio dhidi ya umoja, amani na mshikamano wa Tanzania wote. Kwa hiyo hawa wanaojiita wazee wametikisa umoja wetu, na kwa hivyo lazima tuwakabili kutoka katika kila pembe tuliyoko. Na mimi kama mkuu wa mkoa taendelea kufuatilia nyenendo zao, nitaendelea kufuatilia matamshi yao. Jenga nchi yetu, aendelee na focus yake, shabaha yake. Kama nilivyosema, Mwalimu alishazungumza mambo haya na aliyasema akiwa anajua kwamba kwenye nafasi hizi za urais wako watu huwa wanajitokeza kusema huyo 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 huyo, mchinje mchinje, mkate kichwa, wastaafu, marais wastaafu wanaye wanataka kutoa tamko. Huu ni aendelee kusonga mbele